Ni msururu ya kazi tuliyoanza siku mbili zilizopita, ikiwa tulianza siku kama leo kule Eldoret ambapo tumeongea na vijana, lakini pia tukaangazia mambo ya serikali hasa kuhusu the Big Four Agenda pillar. Hapo kwa siku hiyo tuko Eldoret kwa tumeangazia mambo ya manufacturing, na jana tulikuwa kule Kitale na pia tukaweza kuongea na vijana, pamoja na kwamba tuliweza pia kuona miradi ya serikali hasa barabara ya kutoka Kitale kuelekea Suam na pia mradi wa kujenga ni ile one border, inaitwa nini hiyo?
One stop border point.
One stop border point hapo maeneo za Suam, lakini pia tukaona miradi ya maji ambao ni Kaptigot pamoja na ninio kama ni Tengesa ama kitu kama hiyo, lakini nakumbuka ni maji, mradi wa maji, ambapo kile ambacho tuliona jana ni kwamba kwa kweli serikali imefanya miradi mengi sana kuweza kuimarisha usambazaji wa huduma kwa wananchi, ikiwa sio barabara peke yake, pamoja na maji, huduma ya umeme. Hiyo jana kwa hasa mradi wa maji huo, kilichokuwa ni cha kupendeza ni kwamba mradi huo uko na uwezo wa kusambaza maji zaidi ya wananchi ambao wanahitaji hiyo maji. Hiyo ilikuwa ni hapo jana, kitu kizuri sana kwa serikali kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wamepata maji. Hii leo tunaongea tena na vijana hapa katika maeneo za Bungoma County ili tuweze kuwahamasisha na pia kuwafahamisha kuhusu miradi ya serikali ambazo zipo kwa lengo la kuwapatia nafasi, taaluma na pia kuwawezesha kupata fursa za kujikidhi kimaisha. Tumeongea kuhusu miradi tofauti, moja ikiwa ni Ajira Digital, tumeongea kuhusu kazi mtaani, Bwana Commissioner ameongea kuhusu hiyo hapa hivi. Pia tumeongea kuhusu KO Youth Enterprise Development Fund, National Government Internship Program. Tumeongea kuhusu AGPO, miradi kibao ambazo serikali imezindua kwa lengo la kuweza kupatia watoto vijana wetu nafasi ili waweze kujikidhi kimaisha. Lengo hasa la serikali ni kwamba tunaelewa ni kwamba ili tuweze kupiga hatua kimaendeleo ni lazima na vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa wapate uwezo na taaluma ya kuchangia kwa ujenzi wa taifa. Hawawezi kufanya hivyo bila kupewa nafasi. Hasa ndio madhumuni yetu kwa hapa. Kwa hivyo tumeongea mengi na vijana, lakini pia tumegusia masuala ya uchaguzi na umuhimu wa kufanya uchaguzi katika msingi wa amani. Nafikiri Bwana Commissioner pia amegusia hiyo. Tumeona safari nyingi kumekuwa na uchaguzi na kila mara tunapokuwa na uhasama wakati wa uchaguzi, vijana ndio wenye kuhusika. Kwa hivyo tumewapatia mafunzo na kuwarai pia kwamba nyakati za uchaguzi tuwe na uchaguzi bila noma, uchaguzi wenye amani kabla ya uchaguzi wenyewe na kisha baada wakati wa uchaguzi na kisha baada ya uchaguzi. Na kwa sababu tumepiga hatua kimaendeleo, na maendeleo hiyo lazima tuweze kama jamii, kama nchi na kama vijana kuyalinda ili tujenge mazingira ya pia kupata maendeleo mengine zaidi. Ndio mambo tumeongea na vijana kwa leo. Kweli tutakomea hapa. Kama kuna maswali ambazo mngependa.